Iqra FM.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema Sheikh?
Namshukuru Allah, sijui nyie kwa.
Tupo tunamshukuru pia Allah, tuko vizuri.
Poleni na majukumu yenu.
Shukrani sana, poleni na nyie pia.
Tunaendelea kupambana.
Mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Haya, kuna mtu anaweza kujiuliza kwamba kwa nini Mwanza wanafanya maadhimisho ya miaka 55 ya BAKWATA wakati BAKWATA makao yake makuu yako Dar es Salaam?
Naam. Kwa hakika jambo ulolizungumza ama kuliuliza ni jambo muhimu sana. Ulichoeleza ndo uhalisia kwamba makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yako Dar es Salaam. Sasa ni kwa nini Mwanza yafanyike? Tunafanya maadhimisho haya mkoa wa Mwanza sio kimkoa tu.
Ndio.
Sisi mkoa wa Mwanza tumeanza katika ngazi ya wilaya.
Ndio.
Wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza zimefanya maadhimisho yao kwa kalenda na tarehe tofauti tofauti. Malengo na makusudio maanake ni kujumuika pamoja na jamii ijue kwamba miaka 55 ya baraza ndani yake yako mengi ambayo kwamba yamefanyika.
Ndio.
Sasa tunao umuhimu kuanzia ngazi za wilaya, ngazi ya mkoa na hatimaye taifa, kulionyesha taifa kwamba BAKWATA wanafanya nini.
Ndio.
Kwa hivyo tarehe 16 ya mwezi huu wa 12 kama nilivyoeleza itakuwa ndo maadhimisho sasa ya miaka 55 ya baraza kimkoa katika mkoa wetu wa Mwanza.
Ndio. Okay.
Naam.
Na tarehe 17 ndio kitaifa sasa.
Tarehe 17 ndo kilele chake ambacho yatafanyikia makao makuu
Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Naam.
Okay, sawa. Sasa tumesikia pia kwenye matangazo kwamba shughuli hii itaenda kufanyika pale katika viwanja vya CCM Kirumba mapema tu kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi.
Naam.
Tunataka kujua hasa kuhusiana na yale ambayo yataenda kufanyika pale katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia majira hayo ya saa 2. Kwa sababu tunaona ni mapema sana, kuanzia majira ya saa 2 mpaka mchana. Sasa kuna vitu gani ambavyo zaidi vitakwenda kufanyika siku hiyo ya Jumamosi?
Naam. Kutokana na maadhimisho haya kama nilivyoeleza awali, tunaenda kuionyesha jamii ya Kitanzania kwamba baraza ni kitu kipana sana, na kazi wanazozifanya hawafanyi kazi za dini tu, bali wanafanya mpaka kazi za kijamii, kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine waweze kunufaika na kufaidika na baraza. Sasa tarehe 16 Waislamu wote na wasioko Waislamu katika jiji la Mwanza pamoja na wilaya zake zote tutakuwa CCM Kirumba kwa ajili ya maadhimisho hayo. Lakini mbali na maadhimisho hayo tutakuwa na kazi mbalimbali za kijamii ikiwemo uchangiaji wa damu salama kwa ajili ya ndugu zetu wahitaji mbalimbali katika mahospitali mbalimbali ndani ya jiji letu la Mwanza na hata nje ya jiji la Mwanza. Kwa hivyo tutafika pale mapema ili kuanza kuendesha zoezi hili ambalo ndani yake kuna faida kubwa sana kwa sisi wanadamu.
Sawa, baada ya kuchangia damu kuna mambo gani mengine ambayo yatakuwepo?
Na wakati zoezi la uchangiaji damu likiendelea, pia kutakuwa na maandalizi makubwa kwa ajili ya dua kubwa itakayoendeshwa na mabingwa wa kusoma dua katika mkoa wetu wa Mwanza, tukiongozwa na jemedari wetu, shekhe wetu wa mkoa. Dua hii ni dua maalum ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania.
Naam.
Kwa nini? Kutokana na majanga mbalimbali ambayo kwamba yanayopita katika nchi yetu. Mfano kama vile majanga yaliyopita katika wilaya ya Hanang, Kateshi pale.
Ndio.
Tumeona ndugu zetu wengi pale, Waislamu, wasoko Waislamu, takriban watu 100 wamepoteza maisha pale. Sasa si jambo la kuliangalia tu hivi hivi likapita kimya. Sisi kama Waislamu tunaamini ya kwamba jambo lolote alolikadiria Allah likiwa ni baya, basi Kitu cha kulibadilisha jambo hile ni dua.
Mm.
Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti sasa na Shekhe Mkuu wa Tanzania akatoa maelekezo, na sisi ni wajibu wetu kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi, kwamba kutokana na kadhia iliyowapata ndugu zetu wa Hanangi juu ya maporomoko na watu kuangamia, hebu nasi kama Waislamu kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tukusanyike Waislamu wa tabaka mbalimbali, madhehebu mbalimbali, taasisi mbalimbali, tufanye dua sasa kwa nchi nzima.
Mm. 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 Mm.
Lakini si kwa yale ya Hanangi tu, pia tunaona katika mikoa mbalimbali sasa hivi kuna mvua kubwa ambazo kwamba zinaleta athari kubwa katika jamii.
Ndio. Ndio. Mm.
Tuweze kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mvua hizi ziwe ni mvua za rehma, zisiwe ni mvua za nakma, zisiwe ni mvua za kuwaletea gharka wanadamu pamoja na viumbe wote kwa ujumla.
Mm. Sawa, aina gani ya watu ambao wanatakiwa kuhudhuria siku ya Jumamosi katika uwanja wa CCM Kirumba?
Naam, watu ambao kwamba wanahitajika kuhudhuria katika viwanja vya CCM Kirumba kuanzia saa 2 asubuhi, kwanza kabisa ni viongozi wote wa baraza kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, misikiti, kina baba na kina mama.
Mm. Mm.
Lakini pia hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanakaribishwa kwa nyadhifa zao, kwa vyeo vyao, kwa nafasi zao, kwa sababu ndani yake kuna mambo ya kijamii ambayo yataenda kufanyika.
Mm.
Lakini mbali ya Waislamu na watu wazima wa kawaida, pia tunahitaji madarisi zetu katika wilaya zetu zote, wilaya ya Ilemela, wilaya ya Nyamagana, madrasa zije kwa wingi na vijana wao wote.
Mm. Mm.
Tunaamini kwamba kupitia ndimi za hawa vijana wetu wa madrasa ambao kwamba wengi wao bado wadogo, dua zetu lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala atazikubali.
Okay. Haya, niko na Sheikh hapa, Sheikh Abdulwarith bin Juma, huyu ni Sheikh wa wilaya ya Ilemela, tukiangazia kuhusiana hasa na shughuli ambayo inaenda kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 16, Jumamosi ya kesho kutwa, ni leo Ijumaa, kesho Jumamosi, pale katika uwanja wa CCM Kirumba mapema tu kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi. Kwa hiyo taarifa pia kufikie wewe ambao unaendelea kusikiliza 101.1 Iqra FM Radio, elimu na matendo, uko wilaya ya Ilemela. Na sina kumbukumbu nzuri, sidhani kama mpaka sasa hivi tumeshatimiza miaka miwili toka uingie.
Kwa hakika nimeshatimiza miaka miwili tayari na siku kadhaa mbele.
Miaka miwili tayari. Okay, sawa. Kuna mtu anaweza kujiuliza baraza limefanya nini kwenye miaka hii 55 kama baraza kwa ujumla wake, lakini sasa kwenye wilaya ya Ilemela kwenye miaka hii miwili yapo mambo gani ambayo nyie kama Ilemela mnaweza mkatoka na mkajivunia kwamba kwa Ilemela bwana, moja ya mambo ambayo tumeyafanya kwa ukamilifu wake tuna mambo kadha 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 kadha?
Naam. Naam.
Kwa sababu pia baraza, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema baraza halina jambo, baraza halifanyi kitu chochote.
Nashukuru sana. Sahihi kabisa.
Mm.
Nashukuru sana kwa swala zako zuri kabisa.
Mm.
Kwa hakika kwa miaka michache ambayo kwamba mimi nikiwa kama shekhe wa wilaya ya Ilemela, miaka miwili sasa hivi, ni mengi makubwa ambayo yamefanyika katika wilaya yangu ama wilaya yetu ya Ilemela.
Naam. Ndio. Mm.
Kwa uchache nipate kuwatajia Waislamu hata wasio Waislamu waweze kujua nini kinaendelea katika wilaya yetu ya Ilemela.
Mm.
Kwanza, tumekuwa na ziara mbalimbali katika kata mbalimbali na misikiti mbalimbali kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa na amani na usalama wa kutosha, na Waislamu wanafanya ibada zao kwa amani pasina ya kuwa na kero aina yoyote.
Mm.
Hilo alhamdulillah, mpaka hivi tunavyozungumza wilaya ya Ilemela misikiti yote kuna amani na Waislamu wanafanya ibada zao zote, kuanzia za swala, ibada za maziko na ibada zingine mbalimbali ambazo kwamba ni wajibu kwa wao.
Ndio.
Kwa hakika zinaenda vizuri vizuri sana.
Ndio.
Na popote tunapobaini kuna tatizo, basi mara moja lazima tufunge safari kuelekea eneo la tukio, kwenda kujua kuna nini, na baada ya hapo kuyaweka mambo sawa, mambo yaende salama.
Naam. Ndio. Mm.
Lakini mbali na kitengo hichi cha kutembelea misikiti mbalimbali, kata mbalimbali, tumekuwa katika wilaya yetu ya Ilemela kwa muda huu wa miaka miwili tumepata kukomboa uwanja ambao kwamba uko maeneo ya Nyakato Kangai.
Okay.
Uwanja ambao kwamba ni wa siku nyingi baraza lilipewa, lakini ikawa bado haukukombolewa kutoka kwa yule mmiliki ambaye kwamba alikuwa anahitaji fidia zaidi ya milioni 2.
Mm. Mm.
Lakini nilipoingia mimi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, basi tulipigana na mwisho wa siku yule bwana tukampa ile fidia yake, na uwanja ule mpaka hivi unasoma ni uwanja wa baraza na haudaiwi fidia ya aina yoyote.
Ndio. Naam.
Hii ni moja miongoni mwa jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika wilaya yetu Ilemela.
Mm. Ndio.
Lakini mbali na uwanja huo, wilaya ya Ilemela tuna ujenzi wa kituo cha afya ambacho kinafanyikia kata ya Kiseke, Masjid al-Aqsa.
Mm. Naam. Mm.
Pale kuna mjengo wa jengo kuu la OPD ambalo lina vyumba zaidi ya 21.
Mm. Mm. Mm.
Jengo lile tayari mpaka tunavyozungumza ndani ya miaka miwili limeshapauliwa tayari.
Mm.
Hivi kinachoendelea maana yake ni kujenga majengo yanayofuata ya kichomea taka, jengo la maabara, na pia hili kufanya fishing yake ile kwa ajili ya kuanza huduma.
Mm. Okay.
Kwa hivyo mambo yanaendelea kwa hakika, yanaendelea vizuri vizuri sana.
Hiyo ni kwa wilaya ya Ilemela.
Lakini mbali na hayo pia ujue kwamba katika wilaya yetu ya Ilemela mambo yote yanayofanyika kupitia taasisi mbalimbali, misaada mbalimbali, wahitaji wanaohitaji, ujue kwamba baraza ndo nambari moja linasimama pale kuwasaidia hawa.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Hata kama baraza halikukupa pesa mkononi, lakini baraza linakuwezesha wewe kupata huduma ambayo kwamba inahitajika kwako.
Mm. Ndio.
Unahitaji kupeleka mtoto shule, chuo, shule, mtoto yatima, wajana hawa ambao kwamba hata wakati mwingine riziki ya kula hawana, baraza linasimama kidete kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao na wanapata huduma kwa muda muafaka kabisa.
Mm. Mm. Yaani linawathibitisha.
Bi maana ya kwamba baraza ndio lenye haki ya kuwathibitisha na kuandikia barua popote watakapopita, basi waweze kutambulika na waweze kupata mahitaji ambayo kwamba wanayohitaji na misaada mbalimbali ambayo ni muhimu kwao.
Mm. Okay.
Kwa hivyo yako makubwa ambayo yanafanyika ndani ya wilaya zetu na ndani ya baraza kwa ujumla.
Haya, nadhani siku ya Jumamosi mengi tutayajua pale.
Naam.
Shekhe, tumalizie ili nikuache uendelee na majukumu mengine. Wito wako sasa kuhusiana hasa na jambo zito, jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika siku ya Jumamosi mapema tu kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi. Wito wako na ambao unaweza kuambia ambao wanatusikiliza muda huu, watu wako wa Ilemela, watu wa Nyamagana na watu wa wilaya zingine huko Magu, Kerewe, kwa sababu pote wanatusikiliza. Kwa ujumla Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu kuhusiana hasa na shughuli ambayo tunaiendea Jumamosi hii ya tarehe 16.
Naam. Kwanza kabisa niseme shughuli yoyote ni watu.
Ndio.
Watu hakuna, shughuli hakuna. Niwaombe kwa heshima na taadhima Waislamu wote, rika zote, viongozi na wasiokuwa viongozi, katika wilaya zetu, hasa hizi mama za hapa mjini, wilaya yetu ya Ilemela na wilaya ya Nyamagana, lakini pia wilaya jirani ambazo kwamba wana uwezo wa kuja waje, ni Sengerema, Misungwi, Magu, wako karibu hawa, Magu, Kerewe.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Sengerema, Misungwi, Kwimba, Magu, ndio.
Tuwaombe sana, tujitahidi tuhudhurie kwa wingi, jambo letu liweze kufana vizuri.
Mm. Mm.
Ni lazima sisi wenyewe tujitoe, na tungependa sana kama viongozi, ikiwa hili ama haya ni maagizo ya Mheshimiwa Mufti, kama viongozi tuonyeshe utii kwa kiongozi wetu mkuu.
Mm. Ndio.
Mufti kaagiza, shekhe wetu wa mkoa kapokea, kaagiza, nasi viongozi wa wilaya tumepokea.
Mm. Mm.
Tunawaeleza sasa viongozi wetu wa kata, viongozi wa misikiti, Waislamu wote kwa ujumla, tufike siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kwa wingi zaidi, tena kwa wakati, uwanja wa CCM Kirumba.
Mm. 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 Okay.
Siku hiyo uwanja wa CCM Kirumba unawiri
Mm.
rangi za aina mbalimbali, kanzo mbalimbali, nyeupe, za nyeusi, za bluu, mavazi mbalimbali.
Mm.
Ala kuli hali, umma ufurike uwanjani pale, Allah ashuhudie kwamba tumetoka kwa ajili ya lengo kuu moja.
Mm.
Kwanza kuiombea nchi, Mwenyezi Mungu aidumishe amani ya nchi hii, lakini pia atuepushie na majanga mbalimbali, kiweko mafuriko, mvua za El Nino hizi ambazo kwamba ni za majanga, lakini pia kwenda kuadhimisha Miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay, sawa. Tumalizie hapa. Kuna watu wengine wana maswali. Mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba yani haoni umuhimu wa hizi dua.
Naam.
Ukimwambia mtu tukaombee dua nchi iwe na amani, mvua ziweje za nini, anaona kama mashekhe wanajipendekeza kwa serikali, yani kama sio jambo ambalo ni la kidini, kwamba sasa kwani si tuombee nchi? Yani kama vile unaiombea kama serikali, kuna ile labda tunaombea viongozi, tunafanyaje? Mtu anaona kama vile haliko sawa. Hili likoje Sheikh, kwa mtu ambaye ana fikra za namna hiyo?
Kwa hakika dua, Mtume anasema ad-duau silahul mu'min, dua ndo kinga kubwa ya Muislamu. Lakini pia sehemu nyingine anasema ad-duau mukhul ibada, dua ndo ubongo wa ibada. Maana kiini cha ibada yoyote unaifanya ni nini? Ni dua. Lakini sehemu nyingine tukaambiwa la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna jambo lolote lenye kuweza kurejesha qadari ya Allah isipokuwa ni dua peke yake. Kwa mujibu wa maneno haya matukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yanatuelekeza kwamba sisi kama Waislamu, bila hata kujali kwamba wako wasemaji wanaosema kwamba tunajipendekeza kwa watu fulani ama kwa serikali, si kweli maneno kama hayo na wala hajakaa sawa sawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi kama Waislamu ni wajibu wetu, dua ni maelekezo alotuambia na kutuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha na wakati wa shida. Aliposema katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ta'arrafu ila Allahi fi rakhai wa fi shidda, jikombelezeni, jikurubisheni, jiwekeni karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ambao mna amani, wakati ambao mambo yenu yanaenda vizuri, wakati ambao shughuli zenu zinaenda vizuri, wa fi shida, lakini pia wakati wa shida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo sisi dua zetu si kwamba ni wakati wa majanga tu, hata tukiwa na amani, amani hii tulionayo ili iendelee, lazima tuendelee kunyanyua mikono kumwambia Allah, tunakuomba tuzidishie amani tulionayo.
Okay.
Lakini pale tunapopatwa na majanga, dua zinakuwa ni zaidi ya, na wakati ule ambao kwamba tuna majanga, maanake hata kama tutachelea tayari, huku wakati ambao kwamba tulikuwa na amani na starehe, Allah atatukumbuka zaidi, kwa sababu sisi tulijiweka karibu wakati tulikuwa na amani. Sasa leo inapokuja majanga, alafu mtu akasema kwamba tunajipendekeza kwa serikali ama kwa viongozi wa serikali, maneno haya hayajakaa vizuri kwa Muislamu yoyote duniani. Dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ud'uni astajib lakum, niombeni mtakapokidhi vigezo vya maombi, basi Allah anasema astajib lakum, takujibuni maombi yenu. Kwa hivyo dua kwetu sisi ni wajibu, lazima wakati wa raha, wakati wa shida. Kama hivi kuna majanga, kuna mvua ambazo kwamba ni za hatari, lazima tumuombe Allah mvua hizi ziwe ni mvua za rehema. Mvua tunazitaka, lakini zile za nakama za maangamivu tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na mvua kama hizo, azipeleke huko mbali, majanga kwenye majanga mbali, lakini sio kwa raia. Raia wote, hakuna mtu atakayependa kumwona raia mwenzake, mwanadamu mwenzake akiathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo dua kama dua sio jambo la kujipendekeza kwa mtu, ni wajibu wetu kufanya dua kwa staili mbalimbali ambazo kwamba tunaona kwamba tukifanya dua kwa staili hii itakuwa ni aami zaidi kuliko mtu mmoja mmoja kujisomea mwenyewe.
Haya, Jumamosi ina, kwa mujibu wa matangazo kwamba mashekhe mbalimbali wakubwa, mabingwa wa dua watakuwepo kwa ajili ya kufanya hizi dua mahususi kabisa.
Naam.
Mtu mwingine anaweza akawaza labda yeye ana matatizo yake ya kifamilia ya kwake, au ana maradhi na nini, anajiuliza kwenye akili yake, je, anapokuja kwenye dua kama hizi ambazo mlengo wake mkubwa ndio umewainisha, je, yeye atapata manufaa binafsi?
Naam.
Yani mfano kwenye hizi dua mtu ana matatizo yake ya kimaisha, anaumwa na nini, au mambo yake hayako vizuri, pamoja na kuwa kwamba tutaombea nchi na mambo kama ambayo umeelezea, mtu mwingine anawaza, je, dua hii pia itamfaa?
Naam. Kwa hakika dua kama dua Yani kwa mtu yoyote ambaye kwamba ana yake tofauti na lile lengo lilokusudiwa katika dua ile, akaenda pale kwa nia yake aliyokusudia, Mwenyezi Mungu anamjibia maombi yake na anamtatulia shida yake.
Okay.
Na niwaambie, hakuna dua zilizo bora kama dua ambazo kwamba hukusanyika watu wa tabaka mbalimbali. Ndani ya dua ile watakuwepo wazee ambao kwamba wao washafika pahali Mwenyezi Mungu akawasamehe, hata waelewa wanayofanya kwa kukosea, Mwenyezi Mungu anawasamehe kwa ule uzee wao. Lakini ndani yao kuna vitoto dogo vijana wako pale wa chini ya umri wa balighi, ambao kwamba bado vitabu vyao havijaanza kusoma. Hawa tunahesabu ni kama malaika, wao hawana dhambi, hawana makosa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe kuhudhuria kwako ukatawasal kwa dua zinazosomwa pale, kwa visomo vinavyosomwa pale, lakini kupitia wanadamu walioko pale, bila shaka jambo lako na mahitaji yako ulioko nayo ndani ya nafsi yako utayapata vizuri kabisa kabisa.
Kwa mtu anaweza akaja pale pamoja na nia kubwa tulionayo wote ya pamoja, lakini pia na mambo yake, nia yake nyingine anaweza akaongeza.
Naam. Bila shaka tunawakaribisha sana wenye matatizo mbalimbali, wenye shida mbalimbali.
Okay.
Sehemu ile ni sehemu nzuri kabisa ya kuja kutawasali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho siku watapata faraja kupitia mikusanyiko kama ile.
Haya, ndugu yetu aliuliza hapa, Joseph alitaka kujua kwamba kutakuwa na kiingilio hiyo Jumamosi.
Naam, uwanja wa CCM Kirumba utakuwa, milango yote itakuwa wazi, ile mikubwa, hakuna kiingilio cha aina yoyote. Kiingilio ni wewe mwenyewe na miguu yako na maarifa yako kufika pale kulipamba jambo na kufika na yale uliokusudia kuja nayo.
Ingawa sema kiingilio ni miguu yako.
Una matatizo mbalimbali, umekusudia kuja kujumuika na wanadamu wenzako, karibu sana, karibu sana. Hatuna kiingilio cha aina yoyote.
Haya, Shekhe, kama una lolote kwa ajili ya kumalizia kuna yale ambayo tumeyazungumza hapa, ili nikuache uendelee na majukumu mengine.
Naam, nashukuru sana. Kwanza niwashukuru Radio Iqra FM kwa kutukaribisha katika kituo hiki kwa ajili ya kuja kuzungumza na Waislamu, lakini pia wasoko Waislamu kuendea kilele cha maadhimisho ya BAKWATA Day tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu pale CCM Kirumba, lakini pia kutupa fursa ya kuwaalika Waislamu wote na wasoko Waislamu kuhudhuria dua kubwa ambayo kwamba itaambatana na maadhimisho hayo. Ni waombe tu Waislamu wote jiji la Mwanza katika viunga vyake vyote, twendeni CCM Kirumba tukaungane na viongozi wetu wa taasisi mbalimbali wakiongozwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika maadhimisho haya ya BAKWATA miaka 55, lakini pia katika dua maalum iliyoandaliwa pale ya kuliombea taifa letu na nchi yetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na majanga mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani tuliokuwa nayo hii, lakini pia dua ya kuwakumbuka na kuombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na pia viongozi wetu walioko madarakani wa dini pamoja na wa serikali. Nashukuru sana.
Haya, shukrani sana Shekhe. Haya, Shekhe Abdulwarithi bin Juma, Shekhe kutoka wilaya au Shekhe wa wilaya Ilemela, tulikuwa naye hapa tukiangazia swala zima la kuelekea miaka maadhimisho kuelekea miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambapo tarehe 16 shughuli inaenda kufanyika pale. Mambo mbalimbali yatakuwepo. Kwa hiyo wewe pia ambao unatusikiliza, hakikisha ukosi kuanzia majira ya saa 2 za asubuhi katika uwanja wa CCM Kirumba. Hakutakuwa na kiingilio.
Iqra FM.